Mstahiki Meya wa Jiji la Mbeya. Ni kweli leo tulikuwa na baraza kwa ajili ya kupitisha makisio ya bajeti, na bajeti yetu ya jumla ni bilioni 74, lakini katika hizo ukiondoa zile fedha ambazo zinatoka serikali kuu pamoja na mishahara, bilioni 15 ni fedha ambayo tunatarajia kuikusanya kwa vyanzo vyetu vya ndani. Na katika hili tumejipima, utaona bajeti iliyopita tulikuwa na bilioni kama 13, lakini kwa sasa tunazungumzia bilioni 15. Maana yake tumejipima na tumeona uwezo upo wa kukusanya na vyanzo vipo. Naweza kusema halmashauri ya jiji la Mbeya tumefanya vizuri zaidi kwa sababu hatukuwa na wanafunzi waliobaki, wale ambao mara nyingi wanasomeka kama second selection, hatukuwa na wale tena kwa sababu tulikuwa tumeshajipanga mapema. Tunapozungumzia kuongeza madarasa, tunajaribu kuboresha zaidi mazingira ya watoto wetu wakae vizuri zaidi, lakini si kuboresha tu. Tunapozungumzia madarasa pia tunalenga pia kuongeza zile shule za mchepuo wa Kiingereza. Ninyi wote ni mashahidi kwamba wananchi wetu wamekuwa na mwamko mkubwa kutaka kusomesha watoto kwenye shule za mchepuo wa Kiingereza. Tunaona tulipoanzisha shule ya Azimio tunataka watoto 300, lakini usaili wanakuja watu 2000. Ni jambo unaweza kuona kwamba kuna uhitaji mkubwa sana. Kwa hiyo tunapozungumzia sasa hivi kujenga madarasa, sana sana tumejielekeza kwenye kujenga shule za mchepuo wa Kiingereza.
Kipaumbele kikubwa cha kwanza katika maana ya halmashauri ya jiji la Mbeya sasa hivi ni kuboresha ukusanyaji wa mapato ya ndani ya halmashauri ili halmashauri iweze kuwa na pesa za kutosha kujitegemea, hasa katika swala zima la utekelezaji wa miradi ya maendeleo, uchangiaji wa asilimia 10 kwa mfuko wa wanawake, vijana na watu wanaoishi na ulemavu. Lakini pia maeneo mengine ni kutekeleza miradi kwa maana iliyokuwa miradi ya afya, maana ya kujenga vituo vya afya na zahanati, lakini pia kwenye shule za sekondari kujenga madarasa na madawati ya kutosha kwa ajili ya wanafunzi. Shule za msingi pia kujenga matundu ya vyoo yanayotosha, lakini pia madarasa au vyumba vya madarasa kwa wanafunzi ambao wapo shuleni.
Bajeti hii ya safari hii ina vipaumbele vyake ilivyozingatia ambavyo ni pamoja na matengenezo ya stendi mpya kule Uyole, ujenzi wa shule ya mchepuo wa Kiingereza kule Uyole pamoja na Iwambi, pamoja na vipaumbele vingine vingi tu ambavyo yani ikitekelezwa kwa uhakika na ikapitishwa kule inakoenda kupitishwa, nafikiri mji wetu utakuwa na picha tofauti kidogo, yani nikimaanisha kwamba maendeleo yatapiga hatua mbele. Asante.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.